Mimi Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naangalia Maelezo TV.
Mambo vipi? Naitwa Joseph Leonard Haule almaarufu kama Professor J, ni mbunge wa Mikumi, mbunge anayeongoza binadamu na wanyama. Mikumi stand up. Naangalia Maelezo TV.
Watu 72,000 wanapata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa mwaka nchini. Hii inamaanisha kwamba katika siku 365 na robo ambazo dunia inazunguka jua, watu 197 hupata maambukizi ya ukimwi kila siku nchini. Lakini kati ya watu hao 197, asilimia 40 yao ni vijana, tena vijana walio na umri wa miaka 15 mpaka 24. Hiyo sio kama inatosha. Asilimia 80 ya kundi hilo ni wasichana. Sasa serikali inafanya nini kuhusiana na kadhia hiyo? Dr. Hafidh Ameir ambaye ni afisa mwitikio wa taasisi za umma kutoka Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi nchini TACAIDS, katika mahojiano maalum na Maelezo TV pembezoni mwa mkutano wa kati ya TACAIDS na baadhi ya wahariri wa vyombo vya habari vya kidigitali uliofanyika hivi karibuni Bagamoyo mkoani Pwani, amezungumzia nini serikali sasa inafanya kuhusiana na kundi hilo.
Sasa hali hii imeletea kwamba ni nchi inabidi iangalie vijana, watoto wa kike wa umri huu kwa jicho la ziada. Ndio maana tumejumuisha katika makundi maalum. Makundi maalum ni kundi lolote ambao miongoni mwao wakipimwa virusi wa ukimwi kiwango cha maambukizi hulingana na kiwango cha maambukizi ya taifa husika kwa kipindi hicho. Na pia kundi maalum ni kundi lolote ambao desturi za maisha hilo kundi zinaweka katika hatari ya kuweza kupata maambukizi mapya ya virusi wa ukimwi kwa kipindi hicho. Kwa hivyo kwa kifupi, sasa hivi tuna miradi mbalimbali inalenga watoto wa kike na inaitwa kwa jina la AGYW, Adolescent Girls and Young Women, yani wasichana balehe na wanawake vijana. Kwa hiyo hiyo nchi yetu, hiyo ndio mikakati miongoni ya mikakati ambayo nchi yetu sasa hivi tunaangalia ili tuweze kufikia ile mtazamo wa 90 90 90 ambao ni asilimia 90 ya mwanzo ya watu wanaoishi na virusi. 90 ya mwanzo inasimamia asilimia 90 ya watu wanaoishi na virusi wa ukimwi waweze kujua hali zao, na 90 ya pili inalenga asilimia 90 ya wale wote ambao wameshajua hali zao waweze kuanzishiwa matibabu na kuheshimu dozi yao, na 90 ya mwisho ni asilimia 90 ya wale ambao wameshaanzishiwa dawa na wanaheshimu dozi zao, virusi vyao viwe vimefubaa, yani uwezo wa kuambukiza uweze kuwa mdogo, uzidi kuwa mdogo. Kwa hiyo ni mtazamo wa kiulimwengu, na nchi yetu ikiwa miongoni mwa nchi katika ulimwengu huo, tunalenga ifikapo mwaka 2020 tuweze kufikia malengo hayo.
Dr. Hafidh Ameir pia amezungumzia mikakati ya ziada inayofanywa kuwafikia makundi mengine maalum.
Kifupi ni kwamba ni kweli unachosema, kwa sababu sasa hivi inakadiriwa almost mwaka mmoja na miezi kadhaa kufikia malengo, kufikia 2020, na hali halisi kwa sasa hivi kwa 90 ile ya kwanza tumeweza, hatuko vizuri sana, tuko kwenye asilimia 60 na kitu, 62 hivi. Lakini asilimia 90 ya pili na ya tatu tuko vizuri, tuko zaidi ya asilimia 80. Kwa hivyo na hata hivyo hizi 92 za mwisho zinategemeana na 90 ya kwanza, kwa sababu ya 90 ya kwanza inalenga watu ambao wameshajua hali zao. Na kiulimwengu, kinchi yetu sasa hivi tunakadiria watu milioni 1,400,000 ndio wanaishi na virusi wa ukimwi nchini. Kwa hivyo bado kuna mikakati ya ziada. Miongoni ya mikakati ni kuhakikisha tunafikia makundi maalum ili tuweze kunyanyua hii takwimu. Ni kwamba kwa sababu tukifikapo hatua ya kwamba watu wote wanaoishi na virusi wa ukimwi wao wameshajua hali zao na wameanza dawa, na wale ambao hawajapata maambukizi ambao ni zaidi ya asilimia 90 ya wananchi wasiweze kupata maambukizi mapya, utakuwa tuna mafanikio makubwa sana, na tutafika wakati kwamba inawezekana tukafanikiwa kutokomeza ili tatizo la virusi nchini.
Mtazamaji wa Maelezo TV, hicho kilikuwa ni kipindi maalum kuhusiana na takwimu za maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kufuatia utafiti uliofanyika mwaka 2016 2017. Mimi ni msimulizi wako Fredi Mwanjala wa Maelezo TV.